Cha kwanza mimi niseme kitu kimoja. Hivyo vitu kiukweli kabisa havipo, lakini kutokana na mazingira fulani watu wanapendaga kuvitengeneza. Mfano tukiachana na hiyo Bongoflava, maana huku sisi bado ni wadogo sana, hatujafikia hizo level za masherehe hivyo labda kufanya vitu vya design hiyo. Na ukienda kwa Mavixen mfano, sasa hivi tunashukuru baraza la sanaa limekemea vitu fulani vya ovyo ovyo, kwa hiyo Mavixen wetu wanavaa vizuri kwa kiasi fulani. Hawa hatuwezi kuwazungumzia, lakini ukienda kama Ulaya mfano, ukiangalia hata huyo Didi anazungumzia alikuwa anafanya sherehe, anafanyaje fanyaje, lakini wote walioendaga kwenye sherehe wote wanazungumziaga sherehe vizuri, wanaonaga tu ni sherehe fulani za Kinyamwezi na ni vitu ambavyo havijawahi kuvuja. Unajua mbaya pengine ingekuwa kwamba zile sherehe zinafanyika, kuna maklipu, mavideo labda tunaona kuna watu wanafanyiwa vitu vya ajabu, lakini zinabaki tu kwa story kwa sababu zile sherehe zilikuwepo. Mtu kama ana hela nyingi, kwa nini asifurahi na nafsi yake? Mungu ametuumba tufurahi, kwa nini asifurahie maisha? Na wote waliokuwa wanaingia kwenye zile party za Didi, bahati nzuri, wote ni watu wazima ambao yani kila mtu anatambua anachoenda kukifanya.
Sawa.
Na kuna vitu fulani, mfano vitu vya faragha vikifanyiwa ndani visipotoka nje, hiyo si dhambi. Mfano naweza nikawa niko kwenye chumba changu mimi na mwanamke wangu, si ndio? Tukawa tuko utupu, kuna dhambi gani hapo? Tunakula bata zetu, tunacheza mziki, kuna dhambi gani? Kwa hiyo kiuhalisia mimi sitaki kujua sana, maana sijui mambo mengi huko, lakini mwisho wa siku tu, hata kama watu wana makosa, nataka tu kujaribu kuambia watu wajaribu kuwa na mipaka ya nafsi zao, kwa sababu matatizo ama dunia huwa inazunguka.
Sawa.